Kwa majina naitwa Linda Ngusuru. Mimi ni mfugaji na nafuga kuku aina zote, kuku wa mayai, wa nyama, wa muda mfupi na hawa wa muda mrefu. Lakini kwa leo katika banda letu hili, katika maonyesho haya Nane Nane, nimewaletea kuku aina ya chotara ambao wao ni aina ya Sasso. Wapo tofauti tofauti, kuna Kuroiler na kuna hawa Sasso. Kwa leo nilionao bandani hapa ni aina ya Sasso. Hawa kuku tunawachukua wakiwa na kifaranga cha siku moja na tunawafuga kuanzia wakiwa hiyo na siku moja, na baada ya siku 7 watalazimika kupata chanjo ile ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Newcastle, alafu kuna chanjo ya pili ambayo ni Gumboro, na chanjo ya tatu ambayo wataipata wakiwa na siku 21, na yenyewe hiyo tunairudia Newcastle. Baada ya hapo tunawalisha chakula tofauti tofauti, tunaanza na starter, tunakuja chakula kinaitwa grower ambacho mpaka dakika ya mwisho wataendelea kula hiyo grower mpaka tutakapokuja kuwauza. Na mara nyingi kwa wafugaji hawa ambao tunafuga kawaida, wanaanza kutoka wakiwa wana miezi miwili. Wakiwa na miezi miwili una uwezo wa kuwauza, lakini wapo ambao wanaendelea kuwakuza miezi mitatu, na kuna uwezo pia wa kuacha kuku wako wakataga mayai, ukawawekea jogoo wale yale mayai ukatotolesha ukapata vifaranga wengine. Kwa hiyo ninawakaribisha sana mfike kwenye banda letu hili ili mpate mafunzo zaidi juu ya ufugaji. Asanteni sana.
Kwa teknolojia hizi nilizozieleza pamoja na ambazo wameeleza wataalamu wenzangu waliopo katika banda la halmashauri ya jiji la Dodoma linalopatikana barabara tu ya kwanza upande wa kulia unavyoingia kutoka geti kuu, na kauli mbiu yetu inayosema vijana na wanawake ni misingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Karibuni katika halmashauri ya jiji la Dodoma.
Banda la